Hisia mbalimbali zinaendelea kuibuka kufuatia kisa kilichomkumba mwakilishi wa wanawake katika jimbo la Nairobi Rachel Shebesh hivi majuzi, ambapo Gavana Kidero anadaiwa kumzaba kofi wakati alipowaongoza wanaodai kuwa wafanyikazi wa baraza la jiji la Nairobi kuingia afisini mwake. Siku nne baadaye, wawakilishi wa jimbo la Nairobi kutoka vyama vya Jubilee na ODM walijitokeza kulizungumzia hilo. Wawakilishi kutoka upande wa Jubilee walimkashifu Kidero huku wakipanga kuwasilisha hoja katika bunge lao kumjadili zaidi, hasa katika suala la mienendo.
Tutalete motion kwa County Assembly kudiscuss conduct ya Governor Kidero.
Huku wawakilishi kutoka upande wa ODM wakimtetea vikali na kumtaka Shebesh ajiuzulu.
If on Rachel Wambui Shebesh is indeed a leader as she purports to be, she should have followed the right channel by tabling a motion in the National Assembly, where she is a member, and not inciting goons into His Excellency's Governor's office to create disturbance.
Wakati huo huo, suala la mgomo wa wafanyikazi wa baraza la jimbo la Nairobi alikuachwa nyuma.
Tutaparalyze hiyo assembly mpaka saa ile Kidero atagundua wafanyikazi wa kaunti wa Nairobi ni binadamu kama yeye.
I'm so sorry for the people that are on the strike. Their means, because what they are crying about to be given at the moment is something that was passed in the last government. And Dr. Kidero has just taken over the office. He has to put his house in place.
Haya yanajiri siku moja baada ya familia ya Shebesh kukanusha madai kuwa alimshambulia Kidero kabla ya kupokea kofi, kwani baada ya kisa hicho cha Ijumaa, naye Kidero alikwenda katika kituo cha polisi cha Central kudai kushambuliwa pia. Fathi Omar, QTV.